Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Utazunguka, utakwenda huku na huku, lakini ndo hivyo tena. Mambo yakiwa magumu, basi yataendelea kuwa magumu. Ni kunani ndani ya klabu ya Yanga kuelekea dirisha dogo la usajili? Kuna mambo gani ambayo yanaendelea? Kukiwa na tetesi ya baadhi ya wachezaji wa Yanga kuondoka, mfano Ditram Nchimbi tayari ameondoka ndani ya Yanga, lakini pia Adeyum Saleh naye ni moja ya wachezaji ambao wataondoka dirisha dogo ndani ya Yanga. Lakini je, vipi kwa upande wa golikipa ambaye amekaa ndani ya Yanga tangu mwaka 2018, Ramadhani Kabwili, bwana mdogo tu, miaka yake ni 20. Kwa nini Yanga wameamua haya? Ni rasmi, klabu ya Yanga imeachana na golikipa Ramadhani Kabwili. Kabwili aliyedumu ndani ya klabu hiyo kwa misimu mitatu mfululizo, huku nafasi yake ya kuonekana kwenye kikosi cha kwanza ikiwa ni ngumu zaidi. Lakini pia wakati huo kukiwa na taarifa mbalimbali zikiwa zinazagaa kuhusiana na golikipa huyo, Yanga haijaweka wazi zaidi, kukiwa na mambo ambayo yanahusiana na mchezaji yeye mwenyewe, kwa sababu tayari kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa zinazungumzwa kuhusiana na Ramadhani Kabwili. Kuzungumza hapa itakuwa ni ngumu zaidi, lakini fahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na golikipa huyo Ramadhani Kabwili. Yanga tayari imemwondoa kikosini golikipa huyo na golikipa mwingine tayari amechukua nafasi yake, yani golikipa Godfrey Mgwaigwa ambaye ametoka Yanga B na kuingia ndani ya kikosi cha kwanza akiwa ni golikipa nambari 3. Hivyo Ramadhani Kabwili ameondolewa kwa sasa ndani ya kikosi cha Yanga, licha ya mpaka sasa hivi bado kuna baadhi ya viongozi ambao wameshindwa kuweka wazi suala hilo. Moja kwa moja alipoulizwa afisa habari ndani ya klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kuhusiana na taarifa hizo, amesema kwamba kuna mambo ambayo wanayazungumza bado hayajakaa sawa, wao wataweka wazi kuhusiana na taarifa hiyo ya Ramadhani Kabwili kutimuliwa moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia hata alipoulizwa Haji Manara kuhusiana na taarifa hizo za golikipa Ramadhani Kabwili kuondolewa ndani ya kikosi hicho, naye hajaweka wazi zaidi. Alichozungumza ni kwamba subirini taarifa itatoka, kwani hata hivyo bado kipindi cha usajili hakijafika. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamejiondoa, bado taarifa klabu ya Yanga haijaweza kutoa. Dirisha dogo litakapofunguliwa tutaweka wazi kuhusiana na wachezaji ambao wataondoka. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Manara. Lakini tayari fahamu Ramadhani Kabwili ameshaondolewa, mpaka sasa hivi haonekani kwenye mazoezi ya Yanga. Hivyo mambo ndivyo yalivyo. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya taarifa za golikipa huyo kuondolewa ndani ya Yanga? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.